Mambo yanazidi kuendelea.
Kabisa kabisa, yamekuwa moto.
Umeona eh? Kinoma yani.
Mhm.
Na by the way Nana,
Yes.
hii mimi inazidi kunifurahisha sana kwa sababu of course kinachonifurahisha tumetoka na Dogo Mabawa na bwana Dogo Bluesi, tumeweza kuona watu jinsi wanavyofanya masho, watu wanafanya kila kitu.
Ah, hii ni balaa, balaa kubwa sana. Ndio. Ah. Aha.
I think kwenye hili swala tunaenda kupata wapiganaji wazuri ambao watakuwa ndani ya hiyo series ya kizazi cha tatu. Yeah, it's always be good.
Kabisa.
Lakini sasa the problem yani nani anayefuata? Kwanza majina yenyewe mengine ni magumu. Anaitwa Mami Cheng.
Mami Cheng, jina lenyewe Mami Cheng, just imagine.
Yeah. Sasa angejisahau angekuwa mtu ambaye angeita Mami Chele, ungejua kabisa ni mchele wa Kyela.
Mm.
Huyu anaitwa Mami Cheng. Umeona? Kwa hiyo atakuwa anakutana na mwamba mmoja wanamuita Levani.
Levan.
Yeah, kwa hiyo it's a big show. Nafikiri kwamba kitu ambacho atakionyesha kitakuwa ni cha kipekee kuliko cha Dogo Blues na Mabawa, kwa sababu wale wamefanya vizuri sana kwenye fighting battle mwanzo, na sasa kwa sababu tunaanza kwenye robo, nusu mpaka final.
Mm. Mhm. Ndio, yeah.
So for now tunaenda kumcheki Mami Cheng na Levani.
Na Levan.
Nikajua Levani kaingia kwenye mapigano. Nikataka niseme mama yangu WCB wanakomaa.
Haya mambo yatakuwa moto sana.
Umeona eh?
Yeah.
Moto wa kufa mtu. So wewe unalipa kusema na.
Ah, mimi nina hamu tu, ninaisubiri kwa hamu. I'm so excited by the way.
Yeah, of course.
Yeah.
Na kwa sababu gani?
Yes.
Unyama ni mwingi mpaka unamwagika. Okay?
Yes.
Hebu mimi nafikiri kwamba watazamaji tuwaachie nafasi na wao wakacheki kati ya Mami Cheng pamoja na Rayvanny.
Mm. Na Levan, yes.
Who is the best? Nani atakayemdunda mwenzie? Alafu nani atakayefanikiwa kuingia kwenye nafasi ya kuwa kwenye series ya kizazi cha tatu?
Ya tatu.
What's going on? Ebane, keep watching.